Mtazamaji wa KKKT Forest, nipo na mmoja kati ya vijana wa usharika huu wa Forest. Yeye atatuambia namna gani alipokea wazo la ujenzi wa kanisa jipya. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Ulipokeaje wazo la ujenzi wa kanisa jipya?
Binafsi nilipoona kama ni wazo zuri kwa sababu jengo ambalo lilikuwa tukiabudia kwa mara ya kwanza lilikuwa ni dogo na uhitaji ukawa ni mkubwa, ukiangalia kwamba watu wanaongezeka na vyuo vinaongezeka, ukizingatia kanisa letu lina vijana wengi. Kwa hiyo nikaona ni wazo zuri kwamba at least tuongeze eneo ambalo litaweza kuwatosha watu wengi.
Mbali na hivyo lakini vijana wengi waliweza kuondoka mara baada ya ujenzi kutangazwa kwa sababu michango ilikuwa inahusika hapo. Wewe uliweza kumudu vipi hali za michango katika kanisa?
Asante. Nadhani kikubwa ambacho labda wengine walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba katika michango si lazima iwe pesa, mawazo pia yanaweza yakatumika, lakini sisi kama vijana tuna nguvu pia. Unaweza ukawa ni mchango wako katika kutoa nguvu kazi yako kuhakikisha unashiriki katika swala zima la ujenzi. Kwa hiyo labda mimi kwa namna moja ama nyingine nijikuta kwamba naweza nikuta sina labda pesa za kutosha, bado najitafuta, lakini mawazo yangu yanaweza yakahusika, lakini pia nguvu kazi yangu inaweza ikahusika. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba kwa kiasi fulani nikaona kwamba anyways, kile kidogo nilichonacho, kile ambacho Mungu amenibariki naweza nikachangia. Sio lazima nichangie kama mtu mwingine, lakini kila mmoja anaweza akafanya kwa eneo lake, kwamba sio lazima ufanye kwa ukubwa, lakini pale ulipo basi unaweza ukachangia chochote kwa kadri ambavyo Mungu amekubariki.
Wakiamini kwamba hawezi kusali mahali ambapo ujenzi unaendelea, lakini pia muonekano wa kanisa haukuwa mzuri. Wewe uliishi vipi katika hali hiyo?
Kama ambavyo umeelekeza pale awali, kikubwa nadhani ni kukubaliana na hali halisi kwamba hakuna hali ambayo inaweza ikadumu muda wote, kwamba kama tumekubaliana kwamba linatakiwa kwamba jengo lingine lijengwe na kulikuwa na njia za mbadala ziliwekwa. Nakumbuka liwekwa kanisa la mabati upande wa hapa ambalo ndio ambalo lilikuwa eneo la kuabudia kwa wakati huo. Kwa hiyo tuliendelea na hiyo hali kwa sababu kama kuna watu walikuwa wakiabudu katika mazingira hayo na tunaona kuna wengine wanaabudu chini ya miti, wanaabudu katika mazingira magumu. Kwa hiyo kwa sababu ni hali ya mpito, kwa ilibidi tu tukubaliane na hiyo hali kwa wakati huo.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Shalom.